Bado sakata la Feisal Salum Feitoto limeendelea kuwa sakata bora zaidi na kubwa zaidi ambalo limetikisa kuanzia mwaka uliopita 2022 mpaka tunavyozungumza hivi sasa ni mwaka mwingine 2023. Sasa kamati ya sheria na haki na hadhi za wachezaji pia kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF ilimwandikia barua Feisal Salum Feitoto kwa maana kuna shauri ambalo linapaswa kusikilizwa. Shauri lenyewe lilikuwa lisikilizwe leo Januari 4. Shauri lisikilizwe kati ya Fei dhidi ya Young Africans. Unaweza kusema tayari ishakuwa kesi kati ya Yanga na nyota huyu Feisal Salum Feitoto, nyota wa kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa, ambaye amekuwa akihusishwa kwamba anaondoka pale, wengine akitaja Azam kwenye kuondoka kwake, wengine wakazitaja klabu nyingine, wengine wakadiriki kusema kwamba anaelekea barani Ulaya kwenda kucheza soka nje ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo shauri lake bana lilikuwa lisikilizwe leo Januari 4, lakini limeshindwa kusikilizwa. Na sababu kubwa ya kushindwa kusikilizwa ni kwamba Feisal Salum Feitoto kila mmoja aliona akisafiri kuelekea Uarabuni kule kwenda kuweka akili sawa, na video nyingi zimeonekana, picha pia zikimwonyesha akifanya mazoezi ya hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa fiti. Sasa Fei hayupo ndani ya ardhi ya Tanzania na shauri lake ndani ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilikuwa isikilizwe siku ya hivi leo, lakini taarifa ambazo zipo na zimekubaliwa na kamati ya sheria ni kwamba Feisal Salum Feitoto ameiomba kamati kusogeza mbele shauri lake kutoka leo Januari 4 hadi Januari 6 siku ya Ijumaa, akisema ya kwamba kufika Ijumaa atakuwa ameshawasili ndani ya viunga vya nchi ambayo mwasisi wake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anazungumzia nchi ya Tanzania. Sasa kesho atasafiri kutinga na kufika ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya shauri lake ndani ya kamati ya sheria na haki za wachezaji ambalo litasikilizwa Januari 6. Kwa hiyo ataandaa pia wanasheria wake wakati huo pia Yanga na wanasheria wake, alafu itajulikana bana ili sakata linamalizika vipi, kwa sababu Feitoto amewalaza watu, unaweza kusema amewalaza watu na viatu kabla Christmas na mwaka mpya pia zile sherehe zake, na bado tupo mwaka mwingine. Sakata limeenda miaka miwili kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu 2023. Ile sakata una maoni gani kulihusu? Tuandikie comment yako hapo chini, lakini pia una nafasi ya kushare na ndugu jamaa na rafiki apate kuzijua taarifa hizi, lakini pia like, comment na subscribe channel yetu ya VOT Media, na mambo mengine yatakuwa vizuri zaidi. Asante, enjoy. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, heri ya mwaka mpya 2023.